Alhamdulillahi alladhi bayyana lana alhalala walharama fi kitabihi alaziz ala lisani nabiyhi wa rasulihi alkarim alladhi hadharana min alwuqu'i fi almaasi wa abana lana at-tariqa alwadhiha almustaqim wa khala'a ala almuttaqina hulala ar-ridwan wal-ghufran. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan adakhiruha indahu al-yawma la yanfa'u fihi malun wala banun. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ikhtarahu li khatami ar-risalati bayna al-anam wa ja'alahu khataman lil-anbiya wal mursalin. Qala ta'ala walakin rasulallah wa khataman nabiyyin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathiran ma damat al-ardu was-samawati. Amma ba'd. Ayuha almustami'una alkiram, wasikilizaji wetu, ainama kuntum, popote mlipo, sawaan fi sharqi Afrika, sawa mkiwa katika Afrika Mashariki au mkiwa katika dual nyingine. Ndugu zangu, bado tuko tunazungumza hususan zaidi na mama zetu, kuwapa nasaha, pamoja na dada zetu na watoto wetu, pamoja na ndugu zetu wa Kiislamu kwa ujumla. Hakuna maisha mazuri kama maisha ya mtu kuweza kumshukuru Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. La in shakartum la azidannakum, mkinishukuru na mimi nitakuzidishieni. Mmoja alimwambia, ya bunayya, ewe mwanangu, laqad dhuku tayyibati kullaha, hakika mimi nimeonja vitamu vyote, falam ajid ahla min alafia, sijaonja kitamu zaidi kama kitu kinachoitwa afia. Ndo Alimamu Albusiri akasema, kad tunkiru alain, inaweza kuchukia jicho, dhoa ash-shamsi min ramadin, ule mwanga wa jua, dhoa ash-shams, mwanga wa jua kutokamana ana ramad, ana maradhi yale, si kwa jua baya. Wayunkiru nfamu, na mdomo unaweza kuchukia ta'ama almai min saqamin, utamu wa maji kutokamana na ugonjwa aliokuwa nao, si kama maji ni mabaya. Tunamshukuru Allah kwa neema ya afya. Dada zangu, hakuna kitu kizuri na mama zangu kama mtu kuwa na afya. Kama Mwenyezi Mungu akuumba na ngozi yako nyeusi, usibadilishe ikawa nyingine, ukabadilisha rangi, ukajichubua. Haipendezi kwa mwanamke kujichubua, haipendezi kwa mwanamke kubadilisha rangi, kubadilisha nywele. Ridhika na vile ulivyokuwa umeumbwa, sababu ukijichubua tayari afya ya ngozi yako shaiharibu, afya ya mwili wako shaitoa. Bakia yale yale maumbile aliyokuweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio bora kwako. Usibadilishe Mola alivyokujalia. Uzuri wako uko vile Mwenyezi Mungu alivyokuweka. Asitokee shetani akakwambia ukiweka hivi utakuwa vizuri. Hapana, anakuharibia maisha, anakuharibia mustakbali wako. Faya abdallah rakanta ila dunya allati fatahbu umruk fiha alayam washahawat, umeelemea katika dunia ambayo inachukua umri wako, unajibadilisha. Mara leo ukajipiga shindano kuongeza kifua, mara maumbile yako katika sehemu zako za mgongoni. Fiha alayam washahawat, haya masiku yanakuchukulia, unakuwa unazama katika matamanio tu. Walam ta'mal li akhiratak, hufanyii kazi akhira yako. Allati fiha an-na'imu al-muqim fi rawdati al-jannat. Akhira ndo kuna neema al-muqim za milele za kukaa. Ungefanya haya ingekuwa ni bora kwako. Fi rawdati al-jannat. Tena dada yangu, mama yangu, ndugu yangu Muislam, kuna pepo. Wana sita yauma al-qiyama, umesahau siku ya kiyama. Siku ambayo Allah akikusanya si sura alokuumba nayo, si nywele alizokuweka. Yauma al-hasarati wan-nadama, siku ambayo utauma kidole. Hata ukiuma kidole, na mtu haumi kidole isipokuwa jambo ukakula hasara wanadama na majuto. Yauma la yanfa'u fihi jahun, siku ambayo cheo hakitokusaidia, wala malun, wala mali haitokusaidia, wala ahlun, wala mke, wala mume, wala kaka, wala banun, wala watoto, illa man ata Allah biamalin salih, isipokuwa yule ambaye atakayekuja na Allah na ana amali iliyokuwa nzuri. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, atakayefanya amali ndogo ataipata mbele ya Allah. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, Atakayefanya amali ndogo ya shari dharra ataikuta. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa wallahu alimun bidhati sudur. Kwa Allah hakifichiki cha siri wala cha dhahir, wala cha mbinguni wala cha ardhini. Wallahu alimun bidhati sudur, Allah yajua yalikuwa yamefichikana vifuani. Na mwanaume hafai kwenda kuchoma nyele, mwanaume hafai kutia rangi nyeusi nywele zake wala ndevu zake, hizi zote ni haramu. Hufaa kuweka rangi nyekundu. Ibadallah, enyi waja wa Allah ambao mnataka kufanikiwa katika biashara zenu, kufanikiwa kwenye nyumba zenu, tujaribuni kidogo kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu alotuletea. Wanawake majumba yao wajaribu kumuingiza Mtume Muhammad kwenye nyumba zao, mabinti kwenye maisha yao. Ittaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ila Allah ta'ala, ogopeni siku mtakaorudishwa mbele ya Allah. Fatajiduna ma qaddamtum min al-a'mali fil hayati dunya, mtakutana na yale mlioyatanguliza katika maisha ya dunia. Kwani tumetanguliza nini? Kila mmoja angalie. Yauma yaqumu nnasu li rabbil alamin, sababu siku hiyo watu watasimamishwa kwa mlezi wa viumbe vyote. Man amila salihan falinafsi, atakayenisikia maneno haya, atakayefanya kheri amefanyia nafsi yake. Waman asaa fa alaiha, lakini atakayefanyia ubaya nafsi yake ni juu yake. Wa inna Allaha alaikum lahafidhin, wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin, kila mmoja na malaika wawili waandishi. Ya'lamuna ma tafalun innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Hawanaandika na hakika ya wema lafi na'im, watakuwa katika neema. Wa innal fujjara lafi jahim, na hakika ya fujar wale waovu watakuwa katika moto. Kila mmoja anaijua nafsi yake kuwa yeye ni abrar, ni mwema au mwovu. Falaqilu labib, mwanamke mwenye akili, msichana mwenye akili, mama mwenye akili, baba mwenye akili, kijana mwenye akili, man yutii Allah wa rasula, ni yule ambaye anaojitahidi kumtii aliyemuumba na si mwingine ni Allah, na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema waman yutii Allah wa rasulah, yeyote mwenye kumtii Allah na mtume wake, yudkhilhu jannat, Allah atamuingiza katika pepo, tajiri min tahtiha al-anhar, pepo hiyo chini yake kuna pita mito, mito ya sali, mito ya maziwa, mito ya pombe. Fala yaghurrukum ayuha almuslimuna walmuslimat, fala yaghurrakum ayuha almuslimuna walmuslimat, msighurike dada zangu wa kike na kaka zangu Waislamu wa kiume. Imhalullahi lakum fi hadhihi dari lfani, kwa unafanya mabaya machafu kisha Mwenyezi Mungu amekuachia. Ukiona unafanya ubaya na uchafu Mwenyezi Mungu amekuachia, ujue hakutaki kabisa. Fa inna mataaha qalilun wa hisabaha kathirun, kwa sababu starehe za dunia ni fupi sana. Waangalia walomiliki starehe, wanawake tu wale kina Mariah Carey, kina Celine Dion wako wapi sasa hivi? Kina Alia yule alikuwa akipendwa na Jet Li hawapo tena. Starehe wameziwacha. Wa hisabaha kathirun, lakini hisabu yake ni kubwa. Wala darul akhiratu khairun wa abqa, lakini nyumba ya akhira Allah akasema khairun, kwanza ni khairi, kisha akasema wa abqa, kisha akasema ndio yenye kubakia. Fakhafu llaha fi sirrikum wa alaniyatikum, wewe mwanamke, wewe binti, wewe kijana, wewe baba, fakhafu llaha, ili mambo yenu atengenee, mwogopeni Allah. Fi sirrikum, katika siri zenu, wa alaniyatikum, na katika dhahiri yenu. Fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, kwa sababu Allah anajua unachokificha na unachokidhihirisha. Fala takhfa alayhi khafia, akifichiki kitu kwake. Wallahu bikulli shay'in alim, Allah kwa kila kitu yeye ndio mjuzi. Na saa nyingine mtu anaenda kwa shekhe au anaenda sehemu mjasiriamali, sema kila biashara ninaishika haifanyiki, kila ninachokifanya haifanyiki. Mwingine anasema kila mume anaonioa ananipa talaka, nishaolewa na wanaume watano saba sasa hivi, au kila mke hakai kwenye nyumba. Naam, kwa sababu uko nje na manhajillah. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Allah habadilishi kwa watu biashara, ndoa, maisha ya kawaida, watoto wao, chochote Allah habadilishi kwa watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, Mpaka mtu abadilishe kile ambacho anachokificha kwenye nafsi yake, ile tabia mbaya, yale mambo sio. Ukiweza kubadilika haya, na Allah atakutengenezea. Leo wewe unaenda disco usiku na kesha, unakwenda kufanya mambo mabaya, unakwenda kufanya vitu visivyoeleweka, vyote hivi unatafuta furaha. Ukisafiri unasafiri na wanaume, si mumeo, sio halali yako, au unasafiri na wanawake, ati unazunguka unatafuta happiness. Ha, utapata wapi happiness? Utazidi kupata dhiki ya roho, kwa sababu yule aliumba furaha wewe mwenyewe ndo unamkera, ndo unamuumiza. Vipi atakupa furaha? Kwa hiyo furaha itapatikana pale ambapo utakapokuwa kweli umeamua kurudi kwa yule Allamul Ghuyub ambaye anatoa furaha. Ayuha almuslimuna walmuslimat, enyi Waislamu wa kike na wa kiume, ayuha almubarakun, enyi mlobarikiwa, i'malu salihati fa inna ad-dunya daru mamar, fanyeni mambo mema kwa sababu dunia ni nyumba tu ya kupita. Wa inna al-akhira darul mustaqar, akhira ndo nyumba ya mustaqar, ya kudumu, ukikaa huko hutoki. Fatazawadu min mamarrikum ila maqarrikum, basi chukueni zawadi pale ambapo tunapita duniani, ila maqar, kwenda sehemu ya kudumu. Tazawadu fa inna khaira zadi taqwa, chukueni zawadi, hakika zawadi bora na best ni kumcha Allah. Alaika bitaqwa Allahi in kunta ghafila fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqa waman dhanna anna arrizqa ya'ti biquwa ma akala usfurun shay'an ma'a an-nasri tazawwad lilladhi la budda min fa inna al-mauta miqatul ibad wa tub mimma janayta wa anta hayy atardha an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zad. Tazawwad, chukua zawadi, la budda min, hakuna budi. Fa inna al-mauta miqatul ibad, kifo ndo mikutano waja wote. Watub mimma janaita wa anta hayyun, tubu uko mzima. Atardha an takuna rafiqa qaumin, utaridhika uwe rafiki wa watu. Lahum zadun wa anta bighairi zad, kila mmoja anaenda na zawadi na wewe unaenda mikono mitupu. Tumalizie, kulikuwa kuna bwana mmoja Amir al-Mu'minin alikuwa anaitwa Umar ibn Abdul Aziz. Inda al-ihtidhar, indama dana al-ajal, walipokuwa anakaribia kutaka kufa, alikusanya watoto wake na mkewe na familia yake. Kulikuwa kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Rabia ibn Haiwa, huyu alikuwa ni mshauri wake. Basi mkewe anamwambia, wewe ni rais, umemiliki nchi nzima, unakufa watoto wako huachii chochote. Akamwambia, mke wangu, udnu minni, sogea. Aliposogea akamwambia, mtoto wangu yeyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu huyo hawezi kuwa fakiri wala maskini, awe mwanamke au mwanaume. Na mtoto wangu mwenye kuasi Allah, awe mwanamke au mwanaume, hata nikimwachia ufalme wa Suleiman, basi huyo atakuwa maskini. Kisha akawaambia, tokeni sasa hivi nawaona watu wanaingia, sijui kama binadamu au binadamu, si majini wala nani. Wakawatoa watu wote. Akaisoma sura hii, tilka darul akhira taj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wala aqibatu lilmuttaqin. Nyumba ya akhira, tilka darul akhira taj'aluha, tumewaandalia lilladhina, wale ambao kwamba la yuriduna uluwan, hawataki ukubwa wala mafamba, fil ardhi, katika ardhi, wala fasada, wala kuchafua katika nchi, wala aqibatu lilmuttaqin, mwisho mwema tu kwa wacha Mungu. Thumma mat, kisha huyu bwana aliposema maneno haya akafa. Na kweli tukaona watoto wake kaacha maskini, lakini wakawa wanaonekana baada ya miaka 5 wanatoa sadaka msikitini, na wale watu walioacha watu matajiri wakaonekana watoto wao wanaomba msikitini. Watadhakaru yaum alhisab walwuqufa baina yadillah. Kumbuka dada yangu, mama yangu, hisabu siku tasimamishwa mbele ya Allah. Wa waqafa kullu minna wahidan faridan baina yadillah, kila mmoja atasimamishwa peke yake mbele ya Allah. Allah asema liyakum fulana ibn fulan, fulani asimamishwe mwanamke fulani mtoto wa fulani, akipelekwa mbele ya Allah aambiwe atadhkuru yauma kadha fi saati kadha, unakumbuka siku fulani katika saa fulani, yauman aghlaqta ala nafsika alabwab, siku ulojifungia milango, wastatarta min ayunil khalq, ukajihifadhi watu wasikuone, ukasafiri kwenda huku kwenda kufanya uchafu wa zinaa.
Na wewe mwanaume ukienda kufanya liwati, wewe na mwanaume mwenzio unakumbuka siku hii, haya yote, au kabaka mtoto mdogo, ndugu zangu, zote utakuta hisabu mbele ya Allah. Man amila salihan min dhakarin au untha, yeyote mwenye kufanya mambo mema, awe mwanaume au mwanamke, hajabaguliwa, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, Allah anasema tutampa maisha mazuri, wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, tutawalipa mambo mazuri kutokamana na yale ambayo walikuwa wameyafanya. Ndugu zangu, tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tujue hakika wa akhira na tujue hakika wa dunia, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin.